Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Vido, karibu sana na tunapiga story leo na mmoja wa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, na imani utakuwa umekutana naye sana mitandaoni, umeshakutana na kazi zake kadhaa kutokana na project ambazo amezifanya. Anafahamika kwa jina la Louis ama Louis, na leo ametembelea studio za Millard Ayo pamoja na Ayo TV hapa Palm Village Mikocheni. So karibu kwa ajili ya kufahamu mengi ambayo huyajifahamu ama yale ambayo umeyasikia juu juu kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Yeah, fresh fresh bro, what's good?
Uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
Karibu sana bwana.
Na shukran sana sana.
Louis ndo jina kamili, ndo hilo hilo la kwenye cheti ama ni nickname?
Louis Vincent Mbulu, hilo ni jina langu kamili la kwenye chat, lakini Louis ni kama nickname of which ni jina langu pia. Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa wapi kiasili?
Mimi nimezaliwa Mbeya. Yeah. Babangu ni Mfipa. So ni mtu wa Sumbawanga, mamangu ni mtu wa Mbeya. So naweza nikasema mimi ni mtu wa Mbeya vile vile na ni mtu wa Sumbawanga pia vile. Yeah.
Career yako ya muziki rasmi ilianza lini, licha ya kwamba 2021 ndo kama imechachamaa?
Career yangu ya muziki imeanza miaka 12 iliyopita, nikizungumzia mwaka 2009 kipindi niko high school. Ni kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha kujitafuta, kujitengeneza. So ni muda mrefu kidogo. Yeah. Historia ni ndefu kidogo.
Ulisomea wapi hiyo high school?
High school nimesoma Loyola High School, form 5 na form 6 nimesoma Nyerere High School Migoli ambayo iko Iringa, njia ya kwenda Mtera. Ushafika Iringa kama unataka kwenda nani Dodoma, ile njia kule, shule moja inaitwa Migoli. Yeah.
Kwa nini 2021 tunaona kama imechachamaa sana kwako?
Naweza nikasema ni muda wa Mungu, kwa sababu always muda wa Mungu ndio muda ambao ni sahihi. Nilikuwa nikisubiri sana wakati huu na namshukuru Mungu wakati umeweza kufika. So kwangu mimi sina sababu nyingine yote. I think ni muda wa Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ndo ameamua this time. Yeah.
Ulivyoanza sasa, umeanza muda toka ukiwa shule, hapo katikati ilikuwaje? Kipi kilikukwamisha? Kipi kilikuwa kina changamoto sana kwenye kazi yako?
Ni vingi kama unavyojua sisi watoto wa Kiafrika, maisha yetu kila siku tukiamka asubuhi, tukilala, yani kila siku ni mawazo, changamoto ni nyingi. Historia ni ndefu sana. Nikisema nianze kuelezea tangu mwaka 2009 mpaka 2021 tunaweza tukachukua muda mrefu sana. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kwangu mimi imekuja ni kama baraka, kama bahati au sio bahati. Narudi kule kule kwamba ni muda wa Mwenyezi Mungu tu ndio muda sahihi. So yeah, that's it.
Uko chini ya management, right?
Yeah. Legacy Records, headquarters zake zipo USA. Yeah.
Ukutana nao vipi? Unatuambia tayari wenyewe ni watu wa Marekani hao, headquarter iko Marekani, ama ni wabongo ambao wanaishi Marekani ama ikoje?
Mimi nafikiri kilichokutanisha mimi na wao ni muziki mzuri na kupitia watu ambao wanaona muziki wangu, kupitia watu ambao wananiamini, wananisupport, washikaji zangu wa tangu siku ya kwanza ndio wameweza kunikutanisha mimi na wao. Nilituma nyimbo zangu ni nyingi sana, karibia nyimbo 30. Baada ya kutuma nyimbo zangu wakaona, kwa sababu wao nia yao ni kuja kuinua vipaji vya Tanzania. Kuna watu ambao waliwaona wao kama spotlight na wakaamini kwamba Tanzania kuna watu ambao wanaweza. Kama huyu mmoja ambaye tunamuona hivi, basi kuna mamilioni ya wengine ambao tunawaona na watakuwa wanaweza zaidi. So I think wameweza kuja Tanzania na kuweza kuangalia the way wanaweza wakainvest kwa vijana wengi zaidi, sio mimi peke yangu. Leo hii mimi niko Millard Ayo, main aim ya wao kufanya hivi ni kuweza kutafuta hata vijana wengine, kwa sababu leo Millard Ayo kinisupport mimi, media za Bongo zinisupport mimi, basi na wengine nao wanaweza kupata shavu mumo. Kwa hiyo ni ka historia fulani na kenyewe ni karefu fulani kadogo. Yeah.
Sawa. Unasema ni kazi ukutanisha. Mimi na maana kuna kitu kiliwavutia zaidi. Walikuambia ni nini ambacho kimewavutia kwako tofauti na wengine, kwa sababu tunafahamu wasanii ni wengi sana.
Ukisikiza of course nimetoa EP yangu, ukisikiza EP yangu kwanza nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya sita, unaweza kuona utofauti na ni kitu gani ambacho kimeweza kuwasukuma wao kuja Tanzania kuinvest. Mimi sina tofauti na wasanii wengine especially wa Afrika, lakini mimi naweza nikasema nina group fulani ambayo ni la kipekee, sababu tukizungumzia Legacy Records ni record label ambayo ina watu ambao ni participants, naweza kusema ni team members wa Afrima. Kwa hiyo ni watu ambao wanaona na ni watu ambao Wanajua mziki mzuri na wanajua biashara iko vipi. So for me naweza nikasema ni kwamba siri kubwa ya wao kwa nini wamekuja kuinvest kwangu mimi wanayo wao, ila mimi najua kwamba ni hard worker na kazi zangu zina utofauti mkubwa sana. Yeah.
Nisikia umeachia EP, so far inaendeleaje kwenye platform ambazo umeiweka na ina ngoma ngapi kwa ambaye asioifahamu na inaitwaje?
EP inaitwa Lights on Me. Ina ngoma 6 ndani yake, zikiwa na genre tofauti tofauti. Kuna amapiano vibe, kuna R&B mule, kuna bongo flavor, vile vile kuna afrobeats. EP katika digital platform zote, for example Audiomack ina listeners mpaka sasa hivi ina streams kama 16,000 hiyo siku ya 6. Boomplay ina the same same 16,000 mpaka sasa hivi siku ya 6. Tukija kwenye YouTube nimeachia audios, vile vile nimeachia na official video moja ya nyimbo ya Kona ambayo ni ya mapiano. Hiyo nyimbo na yenyewe inaelekea kama 10K hiyo siku ya 6, of which kwangu mimi it's a blessing na ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Sawa, na mtaani ngoma zinalia
Bro, mtaani zinalia sana. Ukipita Kariakoo pale, usiposikia Hennessy, usiposikia Kona, bro njoo yani si ufanyeje? Yani njoo ukatishe mkataba wangu kama unaweza kuukatisha. For me namshukuru Mungu, mitaani kote ngoma zinalia, kwenye pikipiki, kwenye bajaji, watu wana vibe nazo. Kwa hiyo it's a big thing kwangu mimi, still it's a blessing.
na hiyo Hennessy wayo, kwa sababu Hennessy wanafahamu watu ni kinywaji au lilipo na
Hapana, mimi sijalipwa. Hennessy sio, yani Hennessy wao wenyewe wametoa neno. Hennessy ni kama ni tunasema ni kama mtu ni hali fulani ambayo mtu anajisikia, you know. Kwa mimi naweza nikasema kwamba hawajanilipa, maybe wakiona watakavyoona, kwa sababu there's something big coming kwenye nyimbo ya Hennessy. Sijui ni nini ambacho kitakuja, it's a surprise. Maybe unaweza wakaja kukaa mezani na management tukaangalia tunagawana vipi ugali.
sawa. Nataka nirudi kwa wa mtaani, kwa watu wengine wanasema mjini. Unahisi njia ya safari ya kufungulia kuona kwenye rekodi mbalimbali unavunja sasa, labda kwenye matuzo, kwenye manini.
Mashuti ni mengi. No. Mashuti ni mengi. Mimi sihitaji muda. Sihitaji muda. Mimi sasa hivi ninachokifanya natengeneza loyal fans. Watu ambao watakuja na kusupport muziki wangu, you know? Sitaki kulazimisha watu. Yaani kwamba kwa nini nianze kumlazimisha video kwamba oya video sikia nikwambie ndugu yangu nina dude langu, kila ukiona kila sehemu unayopita unaniona kwa lazima. If you feel my vibe, you just feel my vibe. And trust me, ukisikiza EP yangu nyimbo ya kwanza mpaka ya 6, mwenyewe tu utajikuta una subscribe YouTube channel, unanifollow, unafanyaje. So naweza nikasema kwenye matuzo watu wenyewe ndio watakaoniweka na watu wenyewe ndio watakaoamua.
Msanii gani mkubwa ana support sana kazi zako? Fa wangapi na nani na nani?
Kwa wasanii, ukizungumzia Tanzania, kwa wasanii bado
Wakuoni ama bado wanakuchukulia na wewe tulia kwanza, komaa.
wote wanaona taarifa wanazo, wote wanaona na taarifa wanazo. Mimi naweza nikasema kwamba bado sijaona ile kwamba kuna msanii fulani ame appreciate ninachokifanya, sijaona bado, ila maybe soon watafanya hicho kitu. Yeah.
Mfano unajisikia vibaya, unasema labda washikaji wanadharau na nini.
Hapana, kila mtu yupo katika nafasi yake. Yeah.
Diamond tumeona ameingia kwenye tuzo za BET. Moja ya ndoto ama matarajio ya wasanii wengi, mmoja hapo ni wewe. Kwako ile inakupa picha gani na tafsiri gani? Kwa sababu sio mara ya kwanza, lakini pia ni msanii kutokea Tanzania na tayari inatambulika ni Tanzania.
Diamond Platnumz ni legend. Ukizungumzia ma legend na watu ambao wameweza kutufungulia njia, ni yeye mmoja wapo. Bila yeye hao watu wa Legacy Records wasingeweza kuja, kwa sababu walimuona yeye Afrima, wakaamini Tanzania kuna watu. So for me naona kwamba yeye ana
Kwa maana hiyo kwamba management yako ilimuona Diamond Tanzania ndio ikasema ije invest kwenye muziki.
yeah, ilimuona Diamond Tanzania na ikajiuliza kwa nini kuna wasanii wachache sana Tanzania ambao wanaenda international. Wakasema labda kuna watu ambao wanahitaji kuinuliwa, you know? Wamekuja na kweli wamesikiza nyimbo, wamesema okay, this is time, wakanichukua mimi. For me, I'm just looking forward waweze kuwasaini wasanii wengine wadogo, wachanga. Unajua Tanzania kuna watu wanajua sana.
sana, tofauti na hawa watu ambao sisi tunawasikia. Sawa ni ma legends, lakini kuna madogo ambao hawana hiyo support. So Legacy Records imekuja kwa nia na madhubuti ya kuweza kuwapeleka watu international na kusaidia watu. So mimi naweza nikasema kwamba Diamond anachokifanya ni kitu kikubwa, aendelee kuchukua tuzo, achukue matuzo, achukue matuzo. He is a legend. Mimi binafsi namwombea heri kwa sababu naweza nikasema amekuwa ni mchango mmoja katika safari yangu ama nyingine kama yeye hajui, na naweza nikasema kwamba amenisaidia indirectly, you understand? So yeah, kwangu mimi naona it's a blessing sana. Yani amenisaidia indirectly. Yani yeye mwenyewe hajui kama anasaidia watu, sababu ni mimi, kuna wengine wengi anawasaidia wengi bila yeye mwenyewe kujua. You know that happens.
Yes, sasa kutaka kuwa labda kwenye record, chini ya record label yake kwa kuamini kwamba nikiwa kwa huyu mwamba nitatusua zaidi.
Misingi. Tunarudi kwenye misingi. You know, the type of music.
Unatamani, you wish.
Hakuna mtu ambaye hawish akiwa na njaa hawish kula, unajua eh? Kila mtu anawish kula, lakini inategemea sasa na chakula gani ambacho unataka kula. Sema sometimes unakuta tunakula kwa sababu tu tuna njaa. Ila ukutana na sehemu una hela afu unataka kula chakula kizuri, utaacha chakula hicho, utafuta chakula ambacho unajua hichi ni.
So una uwezo wa kuconvince management yako ya sasa kwambia bana, kama mnaweza mkanifikisha pale, mimi nikatulia pale, nyinyi mtakuwa mmetisha sana.
Management yangu ina hiyo plan kubwa sana. Tayari mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba imenifikisha pale ambapo nilikuwa nawaza a starting point na imeweza kunifikisha. Kitu kingine naweza nikasema kwamba a bigger picture wanayo wao. Yeah. Kwangu mimi, yani, mimi ni mtu ambaye siridhiki. Kwa hiyo hata mimi hata wakinifikisha nikachukua ma Grammys manini, still I want more. Yeah.
Safi. Swali sawa. Wengine wanapenda kusema, wengine hawapendi kusema kwenye swala la kuinvest. Unajua chochote kwamba labda wameinvest namna gani au mkonja gani kwako? Sababu hizo mara nyingi tumekuja kuzisikiaga watu wakishagombanaga tu, mimi pale niliweka hela pale.
Bro, hivi yani hizo ni siri za kambi. Hizo ni siri za kambi, yani siri ambazo yani ni vitu ambavyo siwezi kuviongea. Binafsi mimi sijui mpaka sasa hivi shilingi ngapi inawekwa, figa gani imetolewa, sijui chochote. For real. I don't know, bro. Sijui kwa kweli. Sijui yani sitaki kuingia kwenye hizo kesi, sijui kabisa bro.
Nani unatamani akushikia mkono tofauti na Diamond, hasa kwa wasanii walioko, unaona huyu bro pia akiona kazi yangu akaishika mkono itakupa moyo zaidi?
Wasanii wote, kwa sababu huu ni muda ambao tutoe yale mambo ya utimu, unajua dogo fulani anajua, dogo fulani hajui. Unajua wakubwa wakiwa wanapigana juu, watoto huko wanategemea wafanyeje? Lazima watoto na wenyewe lazima watatafuta namna na wao kuweza kujikwamua na ule ugomvi wenu, you know? So mimi ninachokisema ni kwamba sio mimi, hata kama mimi ukiona kazi yangu na muziki wangu haitokusukuma uweze kusaidia, basi kuna madogo wengine ambao kama una uwezo wa kuwasaidia madogo, tusaidie, kwa sababu Tanzania kuna vipaji vingi sana na nia yetu sisi wote ni kwenda international. Mimi naona kitu ambacho kinaniuma kama kuona kwenye list ya international artist kuna wasanii watatu, wanne, watano, na tena unahesabu kwa kufikiria, you know, that's a bad thing. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba tukipata nafasi ya kumsupport mtu basi tusupport, twende wote huko kama Nigerians the way wanafanya.